Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika taarifa za michezo. La kwangu kama kao utaniita Silas Rubani. Hujambo, tuandamane hadi tama wa tamati. Timu ya Mafundi FC inavyozidi kujiandaa dhidi ya mechi ya marudiano dhidi ya Amani. Huyu hapa ni naibu kocha wa timu ya Mafundi akizungumza namna wanavyojiandaa.
Kama Mafundi FC, jinsi tulivyoanza game yetu tukiform hii timu ya Mafundi FC, hatukuwa na nia yoyote wala mawazo yoyote ya kufungua kitu kama timu, bali iko wenzetu wa timu ingine, tulikuwa na muungano fulani wa kikundi. Game ya kwanza Mafundi, unaelewa mzuri, ni watu wamefanya vitu mingi, iko wengine wanatumia vitu kadhaa, sasa wajafanya zoezi kwa muda. Sasa tukaanza kuleta hao watu mzuri, washike mguu mzuri. Hiyo wakati tulianza kwa kupigwa kupigwa karibu mechi 5 mfululizo, lakini hatukufa moyo, tulikalisha chini coaches tukamwambia tufanye zoezi, zoezi ndio itatufufua. Vile tulivyoanza kufanya zoezi, zoezi imetufanya kwa sasa timu hii imekubaliwa na watu wengi. Hii timu iko hadi na Oria. Oria wamekubali hii timu, hata wengine wanauliza kunaendaje, ni Jua Kali sijui Mafundi FC na imebeba timu watu kama hao. Tunawaambia hapana, hii ni timu ambayo tunataka tuende na umoja. Ndiposa tuliona tuiite Jua Kali FC. Hata akiwa Oria akuwe ni mtu gani, as long as tuko kwa watu ya Jua Kali. Sasa hii timu mahali imefika kwa sasa, tumeiunda mzuri na zoezi ndio imefanya tuifike mahali tuko hapa.
Mimi ndio coach ya Jua Kali FC. So nimeshukuru Mungu na hiyo, hata mimi kama coach yao nimefurahia, na tunataka tujitume sana kuliko mahali tumejituma, hata kama tuko na nia ya kuendelea mbele, juu mavijana walikuwa wamepotea sana. Wengine unapata wengine labda hawana kazi yenye wanafanya, wanarandaranda, wengine wanafanya vitu kama unatamani kitu ya mtu, but so vile tumekuja hapa kwa kiwanja tumekaa kama watoto wa mama moja, so tunajua the more yenye tunakaa pamoja ndio tutakuwa tumesaidika.
Wakati huo aidha, kocha wa timu ya Jua Kali FC ameweza kuwasihi wachezaji wake kutowe wasiwadharau Amani FC, kwani wamesema watakaodharau kiserema huenda kikalima kushinda jembe. Akizungumza wakati huo aidha, amesema timu hiyo ni nzuri zaidi na wachezaji wachanga ambao wana kasi zaidi. Akizungumza wakati wa mafundisho uwanjani, aidha amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kikosi chake kiwarai wachezaji kujituma namna ili waweze kung'ang'ania nafasi ya kwanza uwanjani. Hata hivyo, ripota wa Jamii TV Viwanjani amezuru kambi hiyo ya Jua Kali na huyu hapa anatuandalia taarifa zifuatazo jinsi mambo yanavyozidi kuendelea katika uchanja huo. Mwenzangu RTZ, kazi kwako kama unanipata.
FC ameweza kuwarai kwamba wachezaji waweze tia bidii ili kuweza kuwa na ufanisi au kuwa na matokeo bora katika michezo ya usoni. Hata hivyo, aliweza kusema kwamba ama aliweza kuomba kama iwapo tunaweza kuwa na mfadhili mahali popote pale ambaye anaweza jitokeza kusaidia hii timu yetu ya Jua Kali FC hapa Turkana Lodwar Town, itakuwa ni bora zaidi. Nikiripotia michezo kutoka uwanjani ni Mzalendo RTZ, kwako mwenzangu Silas Rubani studioni.
Shukran. Wakati huo aidha, tukiachana na kambi ya Jua Kali, sasa tuelekee kambi ya Amani walioko kaskazini mwa Lodwar Municipality. Hata hivyo, mazoezi yanaendelea kila kukicha kuhakikisha kwamba mechi ya Jumapili inapigwa kwa ushindi zaidi. Kocha wa timu hiyo ya Amani FC aidha Timothy amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaweza kuandikisha ushindi dhidi ya Jua Kali FC ambaye kwa sasa ndiye kaimu kocha wa timu hiyo ya Amani. Timothy alishika usukani baada ya kocha wa timu hiyo kuweza kutimuliwa kutokana na maandalizi duni. Kutokana na hayo, aidha Timothy amesema yuko mstari wa mbele kuandikisha ushindi dhidi ya timu ya Jua Kali mnamo siku ya Jumapili. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati. Akijalia Rabuka, tupatane siku ya Jumapili kwa mechi babu kubwa zaidi maeneo ya Showground. Endelea kushare na kucomment, wewe ni wetu kila wakati.